Kujenga zahanati hii baada ya kuna kupata adha kubwa sana. Mama zetu walikuwa wanapata mimba, ilikuwa mbali kutoka hapa kwenda masoko ni mbali sana. Wengine walikuwa wanajifungulia njiani. Kuna kipindi wengine walikuwa wanaenda mpaka masukulu kituo cha afya. Na kituo cha afya kilikuwa hakuna daraja. Kipindi fulani unaweza kufika maji yanajaa, wakijaa mto kijaa Mwalisi, basi hakuna kuvuka. Kwa hiyo narudi inabidi ajifungulie nyumbani. Akijifungulia nyumbani inakuja swali, kwa nini umejifungulia nyumbani? Kumbe ni kwa sababu nini? Tulikuwa hatuna zahanati. Kwa kweli kutoka hapa mpaka kule masoko karibu kilomita 8. Ilikuwa kama ni mbali mno. Kiasi kwamba watu tulishindwa njia nyingine yote, ikibidi tukae tufikiri tufanye nini ili tuokoe uhai wetu na uhai wa kina mama na uhai wa watoto wanaozaliwa. Kwa njia hiyo tulichofanya tukaamua kwamba basi tujikusuru, tuchange pesa, tuanzie ujenzi wa zahanati. Ndio maana kama mnavyoona hii ujenzi wa zahanati umeanza muda mrefu, kutokana kwamba sisi hela ni kidogo, tunachanga kidogo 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 kidogo. Tulianza mwaka 2003 katika mazungumzo yetu mpaka hivi sasa hivi kama unavyoiona imefika kwenye rinta. Kwa tatizo kubwa ni hilo.
Mara nyingi baba, kwenda masoko mbali, kwenda masukuru mbali, kwenda mbambo mbali, kama sasa hivi wanyonge hatuna hata shilingi 100. Tukaambia tujikongoje kongoje hivyo hivyo na vijana wangu na wazee wenzangu, tumejikongoja ndio hapa tulipofikia. Jinsi ya kuangalia kwamba tutaenda mbele, tumekwamia hapo hapo. Tunaomba kama serikali inajua watusaidie. Hapa tulipofikia ndio hapo tulipofikia. Hatuya jinsi kwamba tutaendelea tena mbele au tutarudi nyuma. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie kama serikali inajua.
Bahati nzuri kwenye ahadi za mbunge tulizokuwa tumewaahidi wananchi, wakawa na hoji, nikamwambia mbunge ametekeleza yale yote tuliyokuwa tumewaahidi. Alinipigia simu kwamba ahadi yetu ile tuliokuwa tumeahidi wananchi, Mheshimiwa Diwani, kwa ushirikiano wako na Mheshimiwa mbunge tunaenda kuzitekeleza. Sasa mbunge kaleta ahadi tuliyokuwa tumewaahidi, nafikiri mnakumbuka.
Vingine hivyo navifanya ni kwa sababu ya ule mshikamano, sawa, mlio nao, ile shauku yenu ya kimaendeleo. Hiyo ndiyo inayomchochea Mheshimiwa mbunge kila wakati kwamba aendelee kuikumbuka Isabula. Isabula we. Kwa hiyo leo hii amenituma nije nilete bati 200. Hizo ni bati kwa ajili ya kukamilisha zahanati yetu. Lakini pia amesema kama zitafeli, nyie msisite kumwambia Mheshimiwa Diwani, usisite kumwambia. Mkipiga kama zitafeli, yuko tayari kuongeza bati zingine. Sio hivyo tu, amenituma pia niwaambie kwamba hata kama simenti mtahitaji tena, mpigieni simu, atahakikisha kwamba kabla ya miaka yake 5 haijaisha hii zahanati iwe imekwisha kamilika kwa 100%.
Mbunge, diwani na viongozi wote pamoja na mbunge wetu kwa kutukumbuka Isabula. Ni kweli tulikuwa na kilio cha zahanati, watu walikuwa wanakufa kwa sababu ya kutokupata huduma, ziko mbali, barabara yetu yenyewe mbaya, lakini kwa sababu ametukumbuka tunamshukuru sana. Mtufikishie salamu zetu kwamba tunashukuru sana.
Kwa kweli ni ukombozi kwetu kuondoa adha kwa wananchi wangu wa Isabula, adha ya michango.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.